Lenge wane, tunzaga bana wane, pye na babyaji bane.
Haya, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji. Hawa ni Mapacha TV na Mapacha TV Boy Gete. Lakini leo nimekuja kwa ajili ya kuongea Kiswahili. Leo naongea Kiswahili mtupu. Kwa ajili ya kuelewesha na wenzetu ambao hawajui Kisukuma au Kisukuma Yesu. Unajua sisi ni Wasukuma sawa, lakini tunaelewesha na wenzetu ambao hawajui Kisukuma. Sasa naona kama leo kikao kimechangamka. Naona nko na unasemaje?
Yatong'wa makola ndela wapena.
Una huzuni kwa sababu gani?
Ula basanii tosaja kuidukila du.
Una huzuni kwa kuwa wasanii tunatukana na sawa. Hilo ndo gumzo na tunataka tulizungumzie leo. Naona kama kikao hakijakamilika. Mbona kama Gudi namuona yupo kwa mbali, eh? Mtoto wangu, hebu mwambie Gudi.
Obukage tung'wene gwinga ha kikao.
Kwenda wapi tena atoke kikaoni wakati kikao ndo hiki? Tunategemea tusuluhishe mambo yao ya ugomvi ugomvi.
Oyo mbimaga dunia nike.
Haya, nasema dunia imshushe. Haya, achana naye huyo, ana mambo mengine, lakini mwangalie Kisima basi hapo, kama yupo mbali mwambie asogee karibu, maana nina appointment yake pamoja na Jmo. Namaanisha, nikimaanisha Juma Maliko.
Ubebe Kisima uli kule chiniki wimaga kumhelo buli?
Mwambie.
Oyomba na lote shikome.
Kwa hiyo akasema kwamba nota moto saizi, moto saizi yote saa 6 mchana. Inawezekanaje hiyo?
Shoshe shoshe ninge ndongo jise.
Akasema narudisha rudisha ndongo jise. Haya. Mwambie sogee, watu watachukia na appointment yake pamoja na Juma Maliko, mwambie wasogee hapa.
Badekaga sana. Ukotaluganga gete limi lugala.
Shika moya.
Kisima, usimpige mwenzio. Sijamtuma kuja kugombana, nimemtuma ausogee hapa na appointment yako pamoja na Jmo. Sawa, elewa. Mwambie basi asogee hapa na appointment yako pamoja na Juma Maliko.
Kamata ingine.
Usimpige tena kibao kingine mwenzio, nimekwambia sogea hapa. Eh? Nimekwambia sogea hapa na appointment yako. Sawa, ngoja nimpigie na mwenzio. Halo, Jmo. Uko wapi?
Niko ndani ya Mbasha Studio.
Upo kwa Mbasha Studio, sawa. Upo na nani?
Tofa!
Unasikia? Njoo hapa kikaoni, nina shida na wewe kwa sababu kile kikao cha kwanza tulipokimaliza ulisema kwamba mimbo ga ngelo gagunoja. Sawa, mwambie huyo Tofa kukimbiza haraka haraka.
Ikongage pole pole.
Asikupeleke taratibu, mwambie kukimbiza haraka haraka maana na appointment yako, alafu unajua kwamba muda unaenda, sawa. Haya. Akiwa anakuja Juma Maliko, inatakiwa niwaulize wazee wangu sasa. Mzee Inaga, unalionaje hili neno la matusi kwa wasanii? Kwa sababu kile kikao hatukukimaliza. Nakumbuka, kama unakumbuka mtazamaji, kile kikao hatukukimaliza. Inaga.
Bing'we basanii, Gude Gude, Kisima.
Wafanyaje kina Gude kina Kisima?
Toweni ushauri kwa wenzenu.
Sawa. Ehe, na kingine unasemaje?
Ayo bo ng'wana ntale giki undimile ung'watulwe.
Hivi ni kwa nini mzee Madebe waga anafanya hivyo?
Tohowe ya bana.
Sawa. Tunarudi kwako Jmo. Kwenye kikao cha kwanza ulisemaje?
Amembo ga ngelo nose gatunoja. Elelo mkamwela.
Kwa nini ulisema hivyo? Wakati mzee Inaga alikuwa anasema kwamba nyimbo za ngelo ndo zinatakiwa, na wewe ukasema kwamba nyimbo za ngelo hauzitaki. Kwa nini ukasema hivyo?
Waswahili wanasema kwamba
Ehe. Walisemaje Waswahili? Ye mtupe ubuyu.
Sio kila mtu anayechanga mchango wa harusi atahudhuria kwenye sherehe.
Sio kila mtu anayechanga mchango wa harusi ni atakuja harusini, ni hapana. Ningeona tuende vizuri, sawa. Wewe Juma Maliko, unaweza ukanidokeza ni kitu gani ambacho kilichosababisha wewe na Kisima mkagombana?
Ananikosesha amani ya utu.
Ni wasanii ambao mpo ujirani na mnafanya nyimbo kwa ujumla. Ni kipi?
Kuitola sababu wa makusudi.
Anakutafuta sababu kwa makusudi, anatafuta nini sasa?
Tungo za chokochoko.
Nyinyi ni wasanii wakubwa. Hakuna msanii ambaye hana jina, ni wasanii wote mna majina. Anatafuta nini? Anatafuta nini sasa kwako anapoanza tungo za chokochoko?
Anatafuta kiki.
Hiyo kiki anatafuta ya nini?
Eti apande usanii.
Kama anatafuta kiki ya kupanda usanii, hebu jaribu kutuambia ni namna gani nyingine labda mnagombana inayosababisha mpaka mkagombana. Kwa sababu nikiangalia yule sio wa kutafuta kiki, ni msanii ambaye mkubwa tu kama wewe. Yaani ni msanii mkubwa kama wewe, na wewe tuna kwa sababu ni msanii mkubwa Tanzania. Ilikuwa inatakiwa nyinyi muelewane. Hebu jaribu kutueleza kuna namna nyingine labda ambao mmegombana hapo afu unanificha.
Wewe umekuja kukopa. Sawa, mimi na wewe tunajuana, lakini biashara yangu haikujui.
Ina maana unataka kuniambia mnadaiana? Aha, hiyo ndio itakuwa chanzo. Ina maana mnadaiana. Kisima, kama unadaiwa, unajua nini dawa ya deni kwa mtu anayekudai?
Dawa ya deni ni Kulipa ndugu gungi.
Sawa, kama unajua kwamba dawa ya deni ni kulipa, kwa nini sasa mwenzako unamzungusha pesa yake? Ni kumlipa mwenzio, sawa. Msije mkagombana kwa ajili ya pesa, sababu nyinyi ni wasanii wakubwa, mwa kuelewesha wasanii wadogo wadogo, kuwaelewesha waache matusi. Sasa mnapodaiana nyinyi inakuwa sio mgombana kwa ajili ya pesa.
Wote na lino mnu.
Msije mkagombana kwa ajili ya pesa. Nyinyi ni wasanii wakubwa kabisa Tanzania. Kwa majina tuwaite
wanajeshi kamili, sio mgambo.
Hivi unajua kwa nini tunawaita hivyo?
Kitambo sana kwenye hili game.
Sawa. Hasa wanajeshi kwa wanajeshi wanaunganaga kwenda kupigana na maadui. Yaani namaanisha watu wanaoimba matusi ni kwenda kuwaziba ili wasiimbe matusi. Hasa inakuwaje nyinyi wanajeshi kwa wanajeshi mnagombana?
Muulize Njalu Daudi.
Muulize nini? Hajui hata maana ya muziki. Nilikuwa nauliza wewe na Jmo. Kwa sababu nyie ndio wasanii tunaowategemea. Msije mkagombana kwa mambo madogo madogo.
Dogo tabu.
Asante.
Asha. Achunyesha budi.
Ufunye bushauri, ulifunye bushauri ki lulu, nifunyaga tukudegeleke.
Abalenji bitogwe.
Bitogwe angu. Boyo kumana bidukila dukila sakala. Nu bebe uli nshabiki oki?
Ya Simba.
Uli nshabiki o Simba du bebe angu. Tukumhayo jaga lulu tamalaga.
Kazi na dawa, maneno waliyosema wahenga, kila kipaji ni Mungu anayegawa. Mganga yuko Biti Manyanga. Kila kazi na dawa, maneno waliyosema wahenga, kila kipaji ni Mungu anayegawa. Mganga yuko Biti Manyanga.